Je, umewahi kusikia mtu yoyote anahubiri kwa makosa akisema kwamba Mkristo akiongeza mke wa pili au watatu ni dhambi? Umewahi kusikia? Nataka nikuonyeshe kitu ambacho watu wengi huwa hawajui. Unaposema kuwa na wake wengi ni dhambi, unamtukana Mungu. Na hili ndio tusi la pili ambalo nataka nilionyeshe, kwa sababu nimesema nataka nikuonyeshe matusi manne ambayo watu wanamtukana Mungu pale wanaposema kwamba kuwa na wake wengi ni dhambi. Tusi la pili ni kwamba ukisema kuwa na wake wengi ni dhambi, ina maana unamtukana Mungu kwa sababu unakuwa unamaanisha kwamba Mungu alileta taifa la Israeli kupitia dhambi, kwa sababu watu wote mnajua kwamba Mungu alileta taifa la Israeli kupitia wake wanne ambao alimpa Yakobo. Mnajua kabisa Yakobo alikuwa na wake wanne na wale wake alipewa na Mungu, na taifa la Israeli lililetwa na Mungu mwenyewe kupitia unabii aliyompa Ibrahimu. Kwa hiyo ukisema kuwa na wake wengi ni dhambi, unamtukana Mungu, ni tusi baya sana kwamba Mungu alileta taifa la Israeli kupitia dhambi. Lazima huu uongo.